Uwanjani Maradona alikuwa mtu bora sana, lakini nje ya uwanja alikuwa na maisha yenye utata na alikuwa rafiki mkubwa wa Fidel Castro. Mimi ni Deogratias Festo Diof, ninayepatikana Instagram kwa Deofesto TZD. Alizaliwa kama binadamu wengine miaka ya 60, kwa maana ya kwamba mwaka 1960 huko Buenos Aires, eneo la kitongoji duni chenye umasikini mkubwa, mbali na kwamba kijiji hicho kwa sasa kimepiga hatua fulani kimaendeleo. Maradona alitokea kukipenda sana, maana huko ndiko alikozaliwa na akakua. Mwaka 2010 aliwahi kusema kwamba endapo Argentina ingeshinda kombe la dunia, basi angeenda kutembea uchi ndani ya kijiji hicho cha Buenos Aires. Diego Armando Maradona aliepuka umasikini akiwa kijana kwa kuwa nyota wa mpira wa soka ambaye kuna wale wanaomchukulia kuwa bora zaidi akilinganishwa na mchezaji gwiji Pele wa Brazili. Japo yote haya yanatokana na umaarufu wa Maradona katika wakati wake, ila Pele hakuwa ni kituko nje ya uwanja, tofauti na Maradona ambao hakukauka ndani ya midomo ya walimwengu. Baada ya kuachana na klabu ya Napoli, inasadikika kwamba Maradona aliondoka nchini Italy na kundi la watu zaidi ya 200 na kwenda kuishi nchini Argentina, na hii ni kwa sababu Maradona alikuwa ni mtu mpendwa sana, na kuna baadhi ya mashabiki hawakukubaliana kwa Maradona akaondoka nchini Italy. Basi kundi la watu wengine waliamua kuondoka naye na kwenda kuishi naye huko Argentina, japo taarifa hazijathibitishwa moja kwa moja. Mtaalam Maradona alikuwa mkubwa kuliko yeye mwenyewe, japo anapewa heshima kubwa sana huko nyumbani kwao na dunia nzima kwa ujumla. Hata hivyo, mchezaji huyo wa Argentina alifunga magoli 259 katika mechi 491 na alipoondoka Napoli alitia kambani magoli 115 kwa muda wote aliokuwa anacheza hapo tangu mwaka 1982. Ufupi wake uliipa uwepesi mkubwa wa kusakata kabumbu. Kulingana na jina lake kuwa kubwa nje ya uwanja, alimshinda mpinzani wake wa Marekani Kusini katika kura ya maoni ya kuamua mchezaji wa karne ya 20 kabla ya FIFA kubadilisha sheria za upigaji kura, na wote wawili wakatunukiwa hadhi hiyo kama wachezaji bora wa karne. Hata hivyo, Maradona alikuwa bora uwanjani, ila maisha yake ya nje yalikuwa na visa vingi sana ambavyo viliharibu utu wake na kumfanya pia ayumbe kiafya. Kuna ambao walimuona kama shujaa, kuna ambao walimuona kama binadamu kutoka sayari nyingine, kuna ambao walimuona kama mkombozi aliyekuja kuokoa hiki kizazi, kuna ambao walimuona kama mla ngada tu. Alianza kutumia madawa ya kulevya miaka ya 1980. Utajiri na umaarufu wake ulimfanya asahau mambo mengi sana ya msingi. Mwaka 2014 aliweka wazi kwamba alikuwa anatumia madawa ya kulevya ili kuongeza nguvu kwa ajili ya kucheza vyema uwanjani. Alikubali kwamba wakati mwingine yasingekuwa madawa ya kulevya asingecheza vile watu wanavyodhani. Alipofika Napoli miaka ya 1984, alijenga ukaribu mkubwa na mmoja ya mtumishi mkubwa wa madawa ya kulevya, mtaalamu Carmine Giuliano, na hapo ndipo kuna tetesi kwamba kipindi hicho ndiyo alianza rasmi kutumia madawa ya kulevya ambayo yalikuja kumuharibu kiafya na kumfanya poteze mvuto katika michezo. Maajabu ni kwamba mwaka 1991 alifungiwa kushiriki katika michezo ya kimataifa kwa muda wa miezi 15, na hii ni baada ya kukutwa na kilo 1 ya cocaine. Huyu ni Maradona. Ndani ya uwanja alikuwa yuko vyema, lakini nje ya uwanja bwana, alifanya vitu ambavyo haviendani kabisa na heshima alikuwa anapewa na dunia. Na ndio maana Waswahili wanatukumbusha kwamba pata pesa tukufahamu tabia yako, ama kosa pesa tujue tabia ya mkeo. Mwaka 1994 haikutosha kwenye kombe la dunia. Alifanyiwa vipimo na kukutwa tena jamaa amejidunga sindano za kutosha na kitendo hicho ili kuongeza nguvu, na kwa kitendo hicho kulimfanya afungiwe kwa muda mrefu sana. Maisha ya Maradona nje ya uwanja hayakuwa mazuri wala hayakuwa ya kuigwa, maana alikuwa mlabata na mpenda starehe sana. Umri wake ulikuwa umesogea, lakini wataalamu walimuita Playboy.
Ndio maana Tundamani aliimba kwamba pesa ni sabuni ya roho. Kama hiyo haikamatiki, mwaka 1996 alikubali ya kwamba alikuwa anatumia madawa na bado alikuwa ni mtumiaji mkubwa wa madawa kwa lugha nyepesi. Mbali na kufungiwa, lakini wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Pesa zilimchanganya mwamba. Mbali na yote hayo, maana jana huwa unadanganya watu sana, ndio maana wanasema ujana maji ya moto. Na kuhakikisha hilo, mnamo mwaka 2017 Diego Armando Maradona alikubali mwenyewe kwamba alikwisha kuwa ameacha madawa ya kulevya miaka 13 iliyopita. Kitendo cha Maradona kurudia rudia kutumia madawa ya kulevya, alipigwa marufuku kushiriki katika michezo kwa muda wa miaka 3. Baada ya kuona adhabu imekuwa ndefu, baadaye alistaafu kucheza soka akiwa katika umri wa miaka 37. Lakini akaendelea kuandamwa na matatizo mbalimbali ikiwemo kitendo cha kuwafyatulia risasi waandishi wa habari. Maradona alihukumiwa kifungo cha miaka 2 na miezi 10. Utukutu wa Maradona ulimfanya awe mtu wa matukio, kama mtu aliyechanganyikiwa na kila wakati alikuwa anatikisa vichwa vya habari. Upande wa pili, Maradona alichukuliwa kama mungu wa soka kule Argentina. Unatambua ya kwamba kulingana na mahaba ya wafuasi wake ilifikia hatua mpaka wakamjengea bonge la kanisa huko Argentina. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Maradona alikuwa anaabudiwa kama mungu wa soka huko Argentina. Na hii ni tabia ya mwanadamu kumvalisha binadamu mwenzao umungu pale anapokuwa amefanya mambo makubwa. Katika historia, hata Kim Jong Il anavyoabudiwa kule Korea Kaskazini, hata Mao Zedong anavyoabudiwa kule China, hivyo hivyo hata Maradona na yeye alifika mahala alitaka kuabudiwa na wafuasi wake walimtambua kama mungu wa soka duniani. Kulingana na mfumo wake wa maisha, aliongeza uzito na kuwa wakati fulani alikuwa na kilogramu 128. Mwaka 2004 akapata mshtuko wa moyo uliosababisha apelekwe katika chumba cha wagonjwa mahututi akimsubiri Israeli kuja kumchukua. Bahati mbaya, Israeli hakutokea siku hiyo. Huyu jamaa alikuwa ni mwanamapinduzi haswa. Kipindi Che Guevara anachapwa risasi, Maradona alikuwa na miaka 7 tu, lakini alivyokuwa mtu mzima na kupata kusimuliwa mambo aliyoyafanya Che Guevara, basi Maradona aliamua kuchora tatuu ya Che Guevara katika mkono wake. Kama hiyo haitoshi, alimkubali mno Fidel Castro, akaona sio vyema achore tatuu ya Che Guevara peke yake. Pia kwenye mguu wake amechora tatuu ya Fidel Castro, mwanamapinduzi na mtaalamu wa vita vya msituni na mwasisi wa Cuba ya leo. Maradona alifanikiwa kufunga ndoa mwaka 1989 na mwanamama anaitwa Claudia Villafane. Walidumu kwa muda mrefu kidogo, lakini kulingana na Maradona kuto kutulia katika ndoa yake, wawili hawa waliachana mwaka 2004. Si unajuaga ndoa haitaki ujuaji? Huku na kule, mwaka 2005 huyu mwamba alianza kuwa hosti wa televisheni huko Argentina. Mtu wake wa kwanza kumfanyia mahojiano alikuwa ni gwiji wa soka duniani mtaalam Pele. Kifupi ni kwamba Pele na Maradona walikuwa marafiki sana, japo Maradona alikuwa mwendo kasi sana. Mwaka 2008 alitangazwa kuwa kocha wa Argentina kwa mara ya kwanza katika ukocha wake. Argentina ilichezea kichapo cha goli 6-1 kutoka Bolivia katika kufuzu kombe la dunia. Baada ya kipigo hicho, aliwaambia wapinzani wake kwamba keep sucking FIFA. Wakamgonga adhabu kwa muda wa miezi 2. Kama hiyo haitoshi, baada ya kukosa kombe la dunia la mwaka 2010, alisema kwamba mtu yeyote anayesema kwamba Argentina imepoteza kombe la dunia ni mpumbavu. Kulingana na matumizi makubwa ya pombe na kuwa na mfumo wa maisha usioeleweka, akawa mnene kupita maelezo, tumbo kubwa kama pipa, wakaona sio vyema. Akafanyiwa upasuaji wa kupunguza tumbo lake kumsaidia kukabiliana na tatizo la uzito wa kupindukia. Alikosa marafiki, maana kashfa ya madawa ya kulevya ilivyomwandama, alianza kuhangaika kutafuta hifadhi nchini Cuba. Wakati anakabiliana na utumiaji wa madawa ya kulevya, Maradona ndio mchezaji pekee katika dunia hii ambaye alivunja rekodi ya kununuliwa kwa bei kubwa Tena alifanya hivyo mara mbili mfululizo. Kama ulikuwa hujui, ni kwamba alikuwa anamkubali sana Hugo Chavez, alikuwa anamkubali sana Nicolas Maduro, lakini pia anakubali sana utawala wa Irani. Na mwaka 2013 aliwaambia watu wa Venezuela kwamba wamchague Nicolas Maduro kwa mapambano zaidi. Mimi ni Deogratias Festo Diof, ninapatikana Instagram kwa Deofesto TZD.